Hello, mambo vipi? Karibuni tena katika YouTube channel yangu. Kwa wale wenye tatizo la nywele kuwa nyepesi ila zina dawa, nywele zako zinakuwa ni nyepesi na zinakatika sana. Mara nyingi huwa nashauri sana sana mara nyingi kutumia Rayrose steaming. Rayrose steaming inafanya nywele zako kuzuia kukatika, inarefusha nywele zako, inafanya nywele kuwa ni nzuri na yenye kukua na kujaa kwa haraka. Mimi siku hii ya leo ni usiku, sasa hivi ni muda wa usiku, lakini nahitaji kulala na steaming yangu usiku na sihitaji kwenda saluni, nahitaji tu kuiweka nyumbani. Kesho asubuhi nikiamka naiosha nywele yangu kwa kutumia shampoo yangu ya Rayrose, na hapa naanza kuandaa mazingira ya kutengeneza kuweka nywele yangu steaming kwa usiku huu. Nitalala nayo mpaka asubuhi maana haina shida yoyote. Pia nitakuwa na hii ndio itakuwa kama stima yangu ya kufanya nywele zangu kuwa na joto usiku mzima mpaka hapo kesho nitakapoosha. Naanza kwa kutumia steaming yangu ya Rayrose kama hii, nakuwa nachukua kiasi kidogo kama hivi nilivyokata nywele yangu, napaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Unapokuwa unapaka steaming yako hakikisha inazama kwenye ngozi kabisa hadi unausikia ule ubaridi wa kwenye ngozi. Hivi ndivyo inavyotakiwa kuwa baada ya kupaka nywele zako. Yaani nywele unakuwa umepaka kuanzia chini ya ngozi. Hakikisha umepaka kuanzia chini ya ngozi hadi juu ya nywele. Hivi ndivyo nywele yako inavyotakiwa iwe. Baada ya hapo utavaa kofia yako ya plastiki kwa ajili ya kupata nywele yako joto la kutosha usiku mzima, kama utakuwa huna muda wa kwenda saluni. Madam mimi nashinda kazini muda wote napirika, kwa kweli sina muda wa kwenda saluni. Kwa hiyo naamua kuweka zangu usiku, asubuhi naosha. Kama nitaamua kusuka nitazisuka hivyo. Nitavaa zangu kofia plastiki, nitalala mpaka hapo kesho. Nitaosha nywele yangu kwa kutumia shampoo yangu ya Rayrose na mambo yatakuwa bem bem. Bye, nawapenda. Narudisha.